Fuse Technology 101 Masterclass tunaendelea nayo, ila kila baada ya darasa siku zote wanapitia comments, kusoma comments zenu, na kama kuna maswali najibu. So naomba tuanze kwanza na maswali na majibu, then tutaingia kwenye masterclass. Pasco Seli Norman anasema asante sana, na DJ Sma anasema asante sana. Tafadhali nataka kujua kama nimehakiwa bro, ni kipi nifanye nisihakiwe namba yangu? Tutakuja kuingia kwenye hacking, currently tuko kwenye WhatsApp. Christopher Kianda anasema merci beaucoup, na mimi nasema merci beaucoup. Penina Shugu, mie nataka kuangalia status bila mtu kujua kuwa nimeona. Tutaipitia hiyo. Golchen Mukhtar anasema shukran sana, na mimi nasema shukran. King of everything, huyu mwanangu kila post lazima awepo. I appreciate. Jeline Semu, mimi naomba kujua jinsi ya kuunganisha namba ya mtu bila kujua yeye nikiwa mbali au bila kushika simu yake. Huyu sijui mwanangu sijui una wasiwasi. Anyway, hilo ni somo ambalo sidhani kama nitaweza kulitoa kwa sababu nahisi inaweza ikaleta matatizo. Anyway, Neema Mkimae, kaka Kipala, kuna mtu anauliza huku umeoa. Inategemea na nani anauliza. Anyway, Chocolate Vivian, du Kipara tena. Hapa mwambie Kipala ni bachelor, ndo maana ana muda wa kufanya research zote hizi. Yeah, it's true. Ningekuwa nimeoa sidhani kama ningekuwa na muda wa kufanya hizi shughuli. Sema tu kweli kuwa ni wewe unamtaka. T amesema hivi. Neema Mkemae, T huyu naye kachoma. Anyway, hili jambo mbona lila kitambo strong. Ujue kuna watu ambao wako very selfish, ni wabinafsi sana, huwa wanajifikiria wao kama wao. Mimi hivi vitu nashukuru Mungu kwamba ninavijua, na ningekuwa mbinafsi nasema kwa vile mimi ninajua sioni umuhimu na mimi wa kuwafundisha wenzangu. Kuna watu ambao wasingepata nafasi ya kuona hivi vitu, na simaanishi kwamba kwa DJ Sma au Fuse ndo sehemu pekee unaweza ukaipata hii teknolojia. Ukiingia kwenye mitandao unaweza ukaipata kokote, lakini simply because kwamba wewe unajua haimaanishi kila mtu anajua, au haimaanishi kwamba tusiwaelekeze wengine. So kama wewe unajua then it's good for you. Kuna wengine ambao hawajui, so keep it to yourself, baki nayo, don't be selfish. Kwa hiyo Strong, kama unajua, nadhani hapa Fuse Technology 101 hapa kufai, nenda kwa wengine ambao wanajua, wajuaji wenzio. Asha Ali anasema wa pili class. Tukikutana nitakupa pipi kifua zawadi wa pili class. Kibegi ni bule anasema fast. Chef kwanza anasema wa kwanza darasani, karibu sana darasani, itabidi kwenye ile daftari la mahudhurio nipige tiki pale. Aisha Bondi, mbona hiyo inajulikana? Mimi nilijua inafutika papo hapo inaposoma nayo kwa masaa, mbona kasha kutangaza? Sasa kama ni mtu ambaye anaweza akakutangaza then usitume kabisa. Unajua vitu vingine ni vya kutumia logic. Kama unaona kwamba kitu kimtumia anaweza akakutangaza, then ni bora usimtumie kabisa. Haijalishi umetuma imejifuta baada ya dakika 2 au 20 au 50. Hiyo system wamekopi kwa Snapchat. Snapchat inajifuta ukishafungua. Humai D8. It's true. Hizi teknolojia unakuta kila mmoja huwa anamkopi mwenzie. So kila mtu ana platform yake, kila mtu ana matumizi yake. JMJ anasema ni kweli, yani huwezi hata screenshot, itakwambia screenshot blocked. Sema nikiwa sijui siku kuna mtu alinifanyia hivyo, aisee nilikerwa mbaya mbovu, sasa watanikoma. Kwa hiyo Husna naye anasema naye atawakomesha wenzio. With pictures you can just screenshot, they remain saved in your gallery. I do that all the time, and with videos I guess you can screen record. Nadhani unatumia WhatsApp ya zamani. WhatsApp sasa hivi wameblock hata screenshot. WhatsApp sasa hivi wameblock hata screen recorder. Na kuna application ambazo zimeblock kabisa, huwezi kurekodi kwa simu screen recorder, wala huwezi ukapiga screenshot. Na kama unabisha try, kama ya kwako inaruhusu then ni WhatsApp ya kizamani. Sasa hivi wameblock kabisa, huwezi ukafanya hivyo. Humaid amesema hiyo sio rahisi pia.
Example, nimekutumia SMS umefungua, hujui umetumia kitu gani. Baada tu ya kufungua ukakuta ukitaka kufanya screenshot au screen record itakuwa tayari umechelewa, labda ufanye hiyo kabla ya kufungua notification ya WhatsApp. You can't even screenshot it. It won't allow you. You can't even try to screen record. Huyu tayari ameshaijaribu na amejua kwamba hairu. Gari Mkopa anasema bro, hapo unatupoteza mzee wangu. GB WhatsApp haipotei mzee wangu. Unajua kuna muhimu sana huo unafuatilia hizi, sio unaingia kwenye episode moja, au kuna watu wanasoma au wanasikiliza kujibu, huwa hawasomi wala hawasikilizi kuelewa. Nishasema kwamba currently naongelea standard WhatsApp, sio WhatsApp GB wala sio WhatsApp Plus. Ziko versions nyingi sana za ziada ambazo zinaweza zikafanya a lot of things. Naongelea standard WhatsApp. Najua vizuri sana kwamba WhatsApp GB ina uwezo wa kufanya vitu ambavyo standard WhatsApp haiwezi, lakini currently tunaongelea standard WhatsApp. Kwa hiyo naomba tuelewane kwenye hilo. Maxon Juma anasema kinachoongelewa hapo ni WhatsApp OG ya kampuni ya Meta. Thank you very much. Kuna watu ambao wanaelewa vizuri. Sinalo anasema sasa kama mimi sinatumia iPhone, nikitaka kuiona sinaweka screen record au nikifungua naiona. Naomba ujaribu alafu niambie, especially kama unatumia current WhatsApp hairuhusu hiyo. Feti China anasema asante sana, I appreciate. Thank you DJ Sma, nimekuelewa kinoma. William Loserian, I appreciate. Sinje TZ, uko sawa kabisa, ila ukitumia GB WhatsApp una uwezo wa kuisave bila shida ndugu yangu. Of course, currently naongelea standard WhatsApp and not standard GB. Brother B anasema that's great, maana ningeshangaa kama usingetambua kuhusu hile yote. Kwa yote kazi nzuri, I appreciate. Loulu anasema watu wanatumia third party app mzee, picha inabaki na video inabaki. I know that. Nimesema tunaongelea standard WhatsApp. Zafar Mohamed anasema wabongo wajuaji, ungefungua wewe chaneli yako. Asa cha ujuaji hapo nini wakati amesema anasubiri comment hapa. Okay. Amaria anasema alafu kwenye gallery yake inafutika au inabaki. Kuna wanafunzi ambao wananisaidia kujibu. Marium Mapunda anasema inafutika haibaki. It's true. Ukishaweka disappearing message inafutika kabisa, haibaki hata kwenye gallery. Inaweza kubaki kwenye gallery yake, bali ukijaribu kubonyeza kuitazama unaambiwa video or picture not found. Sasa gallery kuna baadhi ya gallery zinafanya kazi tofauti. Kwa hiyo kuna ambayo unaweza ukaibakia, kuna kitu anaita thumbnail, lakini ukifungua haifunguki, na kuna zingine ambayo inafuta kabisa. Inafutika yote, hutoitazama tena. Big Daddy Faustin Jumong. Unajua mimi ninachopenda Fuse ni kwamba kuna watu ambao na wao wanauelewa, huwa wananisaidia kwenye kujibu. Of course kuna wale ambao nao ni wajuaji and they are very selfish. We don't entertain that. Lakini big up kwa wana Fuse wote ambao huwa tunaisaidiana. Hiyo inafatana na WhatsApp ya mtu anayo. Mie nishatumiwa hiyo mara nyingi, nimedownload picha na video imebaki nazo. Bro, mtu akiwa ndani pia unapoteza vizuri, utoke simame. Hiyo ni kwenye location, anakuambia ukitoka nje unapata accuracy. So yes, of course baadhi ya sehemu ukiwa ndani accuracy inasumbua, kuna baadhi ukiwa ndani accuracy inafanya kazi vizuri, inategemea na a lot of factors. So angalia kama ukitoka nje ndo location inakuwa accurate, jitahidi accuracy iwe below 5 meters au hata 10 is reasonable. Hadega Almawi, location live ndio nzuri zaidi. Sasa location live ukimtumia mtu kwa ajili ya request haifai. Inabidi umtumie hiyo current location ndio nzuri kwa ajili ya kurequest, especially kwenye hii mitandao yetu ya kurequest ya usafiri. So inategemea, lazima ujue matumizi ya live location na your current location. Baruth Musa Muslim, SNS big up sana, na sisi tunakupa big up. Wambua upo vizuri sana, I appreciate. Abubakar Saidi anasema good, asanteni sana. Golchen Munkar anasema shukran sana, na mimi nasema shukran pia. Abubakar Hussein, DJ Sma hizi tutorial na iOS pia tunashukuru sana. Nashukuru in advance. Abubakar, mimi currently natumia Android. Ningependa sana pia kuweza kuingia kwenye iOS au simu za iPhone, lakini kwa vile sina simu ya iPhone inakuwa ni ngumu. Siku za mbeleni nikija nikipata iPhone then nitakuwa nafanya pande zote mbili. So in the meantime bear with me. Nikipata iPhone nitakuwa napiga kote zote mbili. Even though hivi vitu vimefanana sana, kuna vitofauti vidogo vidogo kutokana na user interface. King of everything as usual, kula tano. Penina Shungu, yote ya nini hayo? Kwani usitulie na mpenzi mmoja? Una swali zuri, very good point Penina. Princess Mamitho, ni njia gani mtu unaweza kutumia kugundua kama kuna mtu anasoma meseji zako? Nitakuja kuipitia hiyo. Chocolate Vivian ana makopakopa na Chocolate Vivian na mimi DJ Sma kurushia makopakopa. John X Freddy anasema noma sana, noma sana na wewe pia kwako. Ginimbi Family, hayo maswala tunayajua muda sana. Ginimbi, kama unayajua basi sehemu sio ya kwako. Hapa tuko kwa ajili ya wanafuse ambao hawayajui. Na kama wewe sasa hivi unajua, ila kuna kipindi pia ulikuwa huijui. Na vile vile mimi DJ Sma kuna vitu kabla pia nilikuwa sivijui, sasa hivi ninavijua. Kwa hiyo na mimi nawajuza wenzangu. So kama wewe unaona unajua, then Fuse Technology 101 sio kwa ajili ya watu wajuaji. Ningekushauri nenda sehemu ambayo mtakutana wote mnajua, mzidi kujuzana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kushare knowledge, wala hatuko hapa kumuonesha nani anajua zaidi. Mara nyingi huwa nasema kwamba Fuse, kuna wana Fuse ambao wanajua kuzidi DJ Sma, ila hichi kidogo ninachokijua na mimi ninakishare na wana Fuse wasiojua waweze kujua, na vile vile na mimi huwa najifunza kutoka kwa wana Fuse. So it's very simple. Kama unajua this is not a place for you, nenda kwa wajuaji wenzio. Katias Moses anasema asante. FSC anasema pia kusoma status za mtu hata kama ameni hide, yani niwe na peruzi mwenyewe, unajua kani hide, yani kujitoa mwenyewe baada ya kuhaidiwa na alini hide asijue kama ninajitoa, maana hichi kipenzi changu nahisi kilini hide nisione, maana anajua ni mtata. Zipo njia, lakini huwa sometimes mi huwa nachambua baadhi ya vitu kutoa. Kwa nisingependa DJ Sma niwe na sababu ya kusababisha utata, ila kama unataka advanced features kwa ufupi kabisa, kachukua WhatsApp GB, kachukua WhatsApp Plus, utakuta a lot of features ambazo mnahitaji hivi vitu. Naomba kujua jinsi ya kujua kama mtu amekuhide status zake bila kupitia kwa mtu mwenye hajamhide. Kwenye WhatsApp standard hakuna, mpaka uende kwenye third party apps. Zamu Chidera, Wabale Nyonyo, mtu wangu napendaga sana jinsi unavyosemaga SNS, na mimi napenda sana support yako. Ngoja nirudie SNS. Chef kwanza, wa kwanza darasani. Chef, big up sana, karibu sana darasani. Wana Fuse, mimi niko hapa kwa ajili yenu. Huwa napitia comments zote, nasoma DM zote na ninazifanyia kazi, na vitu vingi ambavyo huwa navifanya ujue ni feedback niliyopata kutoka kwenu na naileta kwenu. Fuse comment section, Fuse Masterclass. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS.